Kwa wanapopigiwa zile ngoma, sharti wale waganga wafungulie njia za kuruhusu majini yaingie kwenye mwili wako. Kwa hiyo nilipoanza kuruhusu ile hali ya kuwa ni mganga, sasa majini pia yakashika hatamu kwenye mwili wangu. Nikawa na majini manne yenye nguvu na uwezo wa kupambana na kila hali katika ulimwengu ambao hauonekani, na maana ulimwengu wa roho. Kiongozi wa majini hayo alikuwa anaitwa Kisimba. Sasa Kisimba ili umpate lazima unaimbiwa zile nyimbo zinazohusiana na nani? Na Kisimba. Kwamba Kisimba jini hana baba wala mama. Yeye ni jini wa kuasi ambaye ameasi kutoka mbinguni. Unapoimbiwa hivyo, yule Kisimba anaunguruma misiri ya simba. Kwa anapounguruma ina maana amekukubalia kukaa wapi? Kwako. Kazi yake yeye ni kiongozi wa rasi au kiongozi wa msafara kwa mambo ya kiganga. Lakini kuna jini mwingine ambaye yeye kazi yake ni ukatili. Alikuwa anaitwa Makomango. Makomango yeye kazi yake ni kuchimba dawa, kufanya uganguzi, kutega vipande na kufanya makafara. Makomango huyo. Na kuna jini mwingine alikuwa anaitwa Jimikata. Jimikata kazi yake ni kuleta habari kutoka mikoa mitano inayokuzunguka. Yeye anaishi baharini na ni jini wa Kihindi. Huyo Jimikata alikuwa ni jini wa tatu. Jini mwingine alikuwa anaitwa Sultani. Sultani yeye kazi yake ni kutega na kuchukua damu kwa watu kwa ajili ya kufanya matambiko na kulisha majini wengine. Sultani huyo. Lakini jini wa tano alikuwa anaitwa Fatuma, ambaye kazi yake yeye ananitafutia wasichana na kuwaingiza kwenye mpango ambao ninauhitaji mimi. Sasa walipokaa mwaka 2002 kuja 2003, kulikuwa na nguvu ambazo zinashindana na nguvu ya mizimu, yaani wahubiri. Wahubiri sasa walipokuwa wakihubiri Injili kwa wakati huo, kama mhubiri hana nguvu ya Mungu na kama hana wito wa kutumika mbele za Mungu, basi nguvu ya mizimu ilikuwa inamshinda. Kwa hiyo watu wengi walinitumia kuhakikisha kwamba neno la Mungu alienei kwa wakati huo, yaani mwaka 2003. Jambo ambalo ni la kipekee na la kihistoria ambalo alikuwahi kusaulika maishani mwangu mpaka leo, ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 5 2003, siku ya Jumatano. Kulikuwa na mhubiri mmoja alikuwa anaitwa James Koi. Alikuwa amekuja Ukerewe uwanja wa Mabanzi, wakati huo sasa ni uwanja wa Mongera. Zamani ulikuwa umewekwa fence ya Mabanzi. Alipohubiri ndipo niliangalia nguvu ya Mungu ikishuka, na mimi nikajaribu kupambana nayo katika hali ya mizimu. Mungu acha aitwe Mungu. Wakati ninatuma sasa yule Jimmy Carter kwa ajili ya kupambana na ile roho inayovunjwa pale, ina maana kuna watu walikuwa na mapepo. Jimmy Carter akapambana na ile roho inayotoka kwenye kinywa cha mtumishi kuvunja zile nguvu zilizoko kwenye mili ya wale mabinti. Moto ukawaka. Waliokuwepo ambao macho yao yalikuwa ni ya roho walishuhudia vile vita. Hatima yake nikapata madhara mimi. Na maana Jimmy Carter alivyoshindwa, nguvu ya Mungu ilivyoshuka ikampiga Jimmy Carter. Wakati huo mimi sasa ninaondoka, Jimmy Carter akaingia mgongoni kwangu kwa kunijeruhi. Akakata sehemu ya mgongo inayotenganisha mgongo na kiuno. Nikaanguka chini. Wakati ninaanguka chini tayari nimepoteza fahamu. Basi watu wakanichukua.
Kwa kipindi hicho unapambana na hizo nguvu za Mungu, wewe ulikuwa upande gani? Pengine ulikuwa na wewe uwanjani hapo ama ulikuwa wapi?
Ukiwa eneo lile la uwanja wa Mongera unapanda kwenda kanisa la AIC, pale uwanja wa Mongera unapoishia ndipo palikuwa na mahubiri. Sasa nilikuwa ni barabarani ninasikiliza, kwa sababu yule mhubiri alikuwa akitoa ushuhuda jinsi alivyopambana na nguvu ya nini? Ya mizimu na majini. Sasa alivyosema kwamba Yeye ndiye anatangaza Bwana wa mabwana na Simba wa kabila la Yuda kuvunja mizimu majini. Mimi nikamwangalia kwa dharau. Sasa nikasema ngoja nijaribu. Huyo Jimmy Carter alikuwa anakaa kwenye kidole cha tatu. Sasa nikatuma kile kidole cha tatu, ile nguvu ikaondoka. Wakati huo huyu yeye anaomba kwa ajili ya kuvunja zile nguvu za majini ambazo zilikuwa zimewapagawisha wale mabinti waliokuwa pale. Sasa ninatuma, nguvu inatoka inakwenda. Lakini ilivyokuwa inatoka inakwenda, kuna nguvu ambayo ilikuwa inatoka mbinguni pia inashuka. Kwa hiyo vikakutana, vilivyogongana, ile nguvu ya majini ikawa imerudi kwa nguvu. Sasa Jimmy Carter akarudi. Na maana sasa hapo vinapigana ulimwengu wa roho. Sasa iliporudi watu walinishtukia tu mimi niko chini. Lakini shati yangu ilikuwa imechanwa mgongoni. Na maana sehemu ya mgongo hii nilichanwa. Kuna alama kubwa, nikapelekwa hospitali nikashonwa nyuzi 6. Na wakati huo sijifahamu wala sijitambui. Na ilinichukua muda wa siku 3. Na ni neema tu na rehema ya Mungu ilipita. Sababu mhubiri pia alishuhudia lile tukio. Sasa waliponipeleka hospitali, ina maana wale wahudumu walikuwa wakinifanyia maombezi kwa sababu ulikuwa ni mkutano wa umoja wa makanisa ya Kipentekosti. Kwa hiyo wakawa wanafanya maombi, wanafanya maombi, zaidi waliniombea rehema mbele za Mungu. Basi nikatoka. Nilipotoka nikakaa zaidi ya miezi 6. Na maana 2003 kuanzia ile mwezi wa 5 mpaka 2003 ile mwezi wa 11 ndio sasa nikaanza kutembea pasipo msaada wa gongo au kile kiti cha magurudumu unasukumwa. Basi nikaendelea na kazi zangu mbalimbali, hasa zile za kioski. Nikawa nauza kioski na shughuli nyingine.
Aha, kwa hiyo kumbe ile nguvu ilikusababishia madhara makubwa kiasi kwamba ulipata ulemavu.
Naam, nilipata ulemavu kwa kipindi cha muda wa miezi 6. Na maana mgongo ulikatwa. Sasa baada ya kuwa umekatwa, ina maana maisha yangu yote yalikuwa ni kulala. Nisipolala chali basi nilale ubavu. Lakini kulala kifudifudi kilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Sababu nikilala nimejifunika hivi, ina maana nasikia mwili kama unapishana. Kwa hiyo mpaka nilalie nini kile kidonda, ndipo ninakuwa ninapata uaweni. Sasa mwezi wa 11 nikaanza zile shughuli zangu ndogo ndogo. Basi mwezi wa 12 ndio nikaendelea na shughuli sasa za kuanza kusaidia watu, vijana wenzangu. Maana kijana anakuja anasema, bana, nakuja kusafisha nyota yangu nipendwe na watu, nakuja kusafisha nyota yangu.
Ina maana kipindi hicho baada ya yule mkutano unasema watumishi wa Mungu walishuhudia na walikufanyia maombezi. Ina maana kipindi hicho wewe haukuwa tayari kuweza ku
Walipofanya maombezi, basi walinisalisha sala ya toba. Lakini nilisali, nilirudia yale maneno si kwa kumaanisha. Nilirudia tu basi, Mungu ndiye alikuwa anajua. Lakini basi Mungu akasimama, kwa sababu wale watumishi walikuwa wanaomba kwa imani. Na ilikuwa wanapishana asubuhi, mchana, jioni. Wanapishana kuja kufanya maombezi. Baada ya kuwa nimepona sasa, nimekaa hospitali kwa muda wa mwezi mmoja, nikaja nyumbani, nikaendelea na tiba, na walikuwa wananifuata wananishuhudia kwamba ni neema tu na rehema ya Mungu wewe uwepo. Kwa hiyo Mungu anahitaji kukuokoa wewe kwa kupitia jaribu hilo. Wakati huo mimi najua mimi ndio nimemwanza nani? Mungu. Basi sikuhitaji kuwashuhudia yale mambo moja kwa moja. Niliyaficha nikayabakiza kama siri. Sasa nilipokuwa ninafanya shughuli zangu ule mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12, pia mizimu ilikuwa inaniimarisha sasa kwamba umeanza kwa hatua kubwa. Yaani hatua uliyoipiga ni kubwa, umeacha hatua nyingine ndogo. Kwa hiyo anza kwa hatua ndogo. Nikaanza zile hatua ndogo ndogo. Ina maana sasa hatua za kiganga sasa. Ina maana sasa nikaanza kutawishwa, nikakalishwa ndani kwa muda wa siku 7. Ninafundishwa uganga jinsi ulivyo. Alafu ninafundishwa jinsi ya kutibu. Ninafundishwa jinsi ya kugangua. Ninafundishwa jinsi ya kutega. Na ninafundishwa ile roho ya subira. Baada ya hapo kutawishwa, siku 7 zilipoisha, nikalishwa chano. Yaani unapewa nguvu ya kiganga Kwa kupitia mizimu. Unaandaa asali, maziwa na njugumawe. Unakalishwa kwenye kiti chenye miguu mitatu na unaletewa ngoma. Nasema ile ngoma unaichukua kwenye maji. Kwa hiyo kama hauna, unanunua ngoma za kawaida zilizotengenezwa kwa miti. Na maana ile ngoma imekatwa gome la mti likatobolewa katikati, likafungwa ngozi chini na juu, lakini ngozi ikiwa imezunguka ule mti wote. Kwa ile ngoma unaichukua unaenda nayo majini usawa wa kiuno. Unapoenda pale unaimba nyimbo za kienga, yani za mizimu, kutokana na asili ya kabila au ile lugha unayoifahamu. Kwa hiyo asilimia kubwa tulikuwa tunaimba wimbo wa wachunga ng'ombe wanalilia kwao, kwao Masai kuna wachunga ng'ombe. Alafu wakati huo wanasema tawile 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 fundi. Sasa mizimu kule inasema tawile ya kiganga, wakati huo uko kwenye maji ya saizi ya kiuno. Kwa hiyo kinachofuatia, ile ngoma mikononi inakudondoka, inadumbukia majini. Ina maana hapo sasa unapewa chano cha kiganga. Inapodumbukia majini inaibuka ngoma ya mizimu. Ile ngoma ya mizimu unakuta ina miti mitatu. Yaani miti ile inaonekana kwa macho ya mwili na nyama kwamba ni miti, lakini ni mifupa inayotokana na mwanadamu. Yaani ule mfupa unaotoka kwenye unyayo huku kwa kisigino ndio ulikuwa unatengenezewa ile ngoma. Kwa hiyo sasa unapewa ngoma ya mizimu. Unapopewa ile ngoma unakuja nayo, unafika unaikalisha kwenye kiti cha miguu mitatu. Kwa hiyo unaanza kupiga manyanga, unaimba zile nyimbo za kienga, ina maana mizimu sasa. Unapopiga manyanga, kwa hiyo vile vitu vyote ulivyopewa, yani nyoka, ndege, nyuki, mvua pamoja na radi, vinasimama. Vinaposimama vinakuwepo kwa ajili ya kukusikiliza unasemaje, na vyenyewe vinasherekea. Wakati huo unasikia ngoma ya mizimu inapigwa kwenye mti. Kwa hiyo hapo umepiga manyanga, lakini kuna mti ambao ni wa mkuyu, ngoma ya mizimu inapigwa. Kwa hiyo unainama, unaiabudu sasa ile mizimu. Unapoiabudu ile mizimu, unasikia sauti inatoka kwenye pango la huo mti, sababu mti wa mkuyu unapokuwa huwezi ukaushikanisha. Kwa hiyo ile mti lilikuwa lina mafiga kama matatu. Kwa hiyo kwenye figa moja unasikia sauti inatoka inasema yeleke mnye yeleke katandoge. Wewe unaitikia tawile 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 waenga. Wanasema mjukuu wetu, tumekuja kukusikiliza na kukutunuku nguvu ya mizimu. Baada ya hapo ile nguvu inapotoka, kwa sababu mizimu ina nguvu kuliko majini. Kwa hiyo haya majini naye yanakuja kwa salamu yake. Wanakuja na wao wanasema taire taire fundi, na wao wanaitikia taire ya kiganga. Wanataja yale majini yaliyoko kwako pale. Kama ni kisimba, wanaanza na kisimba, makomango, jimikata, sultani na Fatuma. Wanataja majini ambayo ni himaya yako. Wanapoyataja ina maana wameyaabudu na kuyatukuza yenyewe. Sasa huo ulikuwa ni mwaka 2003. 2004
Kwa hiyo ina maana kwenye hilo tukio lilikuwa linatokea ulikuwa ni muda gani na ulikuwa maeneo gani?
mwezi wa 12, ina maana kijijini sasa kwetu kabisa. Sasa linapotokea kijijini kwetu pale, ina maana tunafanya mitambiko, tunachinja ng'ombe, wale wanaokuwepo wote pale, ina maana wanashiriki kula ile ng'ombe. Sasa baada ya ile mizimu kuwa imekuja na kunipa nguvu fulani, kutokana na mizimu ilipo nisalimia na yale majini yakanisalimia pia. Sasa ile nguvu ikaingia moja kwa moja rasmi. Na ilipoingia sasa ikanihimiza kutembea kwa waganga na kujifunza habari za nini? Za kiganga zaidi. Sasa hapo ni kipengele ambacho nimeishwa chana. Sasa napopandishwa farasi wa kiganga, ina maana unapewa nguo. Nguo nyeusi, nyekundu, nyeupe. Unapewa chungu ambacho kinakuwa na dawa za koo mbalimbali. Unapandishwa farasi, unapewa jambia. Unapopandishwa farasi na kupewa jambia, Unaangalia ni jini yupi ambaye anatumia mkuki au jambia. Kwa hiyo unakaribisha jini moja anaitwa Masai. Kwa hiyo anapokuja Masai kazi yake ni kula asali na maziwa, na yeye ni mkimbiaji. Kwa hiyo kama jini Masai akikukalia unakimbia kama upepo. Sasa anapokuwa ameongezeka ni jini wa sita kwenye mwili wa mwanadamu, lakini akiwa amekaliwa na nguvu ya mizimu. Sasa majini kwa lugha ya kiganga yanaitwa wakurugenzi na mizimu inaitwa wahenga. Yaani ni kitu ambacho imani mbalimbali zinasadiki kwamba mzimu ni mtu, ni kile kitu anachozaliwa nacho. Kwa hiyo waganga wanasema ni mzimu, lakini walioko katika imani ya Mungu wanasema mwanadamu anazaliwa na malaika wake. Kwa hiyo ile hali inatambulika katika sehemu hizo mbili. Kwa hiyo mwezi wa 12 huo tulikuwa tunafanya matambiko kwa ajili ya kupokea mizimu na kupokea wanachama wapya. Sasa nikapandishwa ile farasi, nikaanza kufuatilia habari za kiganga. Kwa hiyo unapopandishwa farasi ina maana unaruhusu kutoka kwenye malango yako na kutembelea waganga wengine. Nikatembea, nikafika sehemu moja inaitwa Misungwi. Kuna kijiji maarufu sana wanapaita Gamboshi, ipo Songwe. Sasa pale Gamboshi pana mambo ya kishirikina mpaka leo hii tunavyoongea yapo na yanakuwa kwa nguvu. Lile eneo unaingia, anakuambia hapa ndipo Gamboshi. Lakini wale wachawi wanaotambua kwamba huyo ni mganga, lazima unajaribiwa unapoingia tu pale. Kwa hiyo hata mimi nilijaribiwa. Sasa mimi nilikuwa na nguvu ya kichawi na nguvu ya kiganga. Kwa hiyo waliponijaribu kichawi nilibadilika. Kwao nikaingia kama mchawi. Nikafanya utamaduni wa kuchezea watu wa eneo lile. Na tulipokuwa tunaingia kwenye milango au miji ya watu,
Ina maana kule ni kijiji kama kijiji cha kawaida ama ni eneo maalum la wachawi?
yani pale Gamboshi ni sehemu ambayo ni kijiji, wanaishi watu, lakini usiku kuna sehemu ambayo wachawi wanafanya michezo yao. Kwa hiyo kazi yao wanatoka kwenye vikao na kwenda kuwawangia watu. Kwa hiyo napoingia kwa mji wa mtu, nikiangalia kuna zindiko wala nguvu yoyote, ninaingia kwa staili ya kusema yaani mlango funguka, mlango jifunge. Na ninaingia sipitii kwenye mlango, kwenye ukuta, na nikiwa uchi wa mnyama. Hapo sasa uganga nimeweka pembeni, nina nguvu ya kichawi. Na ile nguvu ya kichawi huwa tunatumia ungo na baadhi ya viungo vya watu, hasa watoto wadogo na wanawake wajawazito, vinatumika kama njia ya mawasiliano. Kwa hiyo tunawanga. Nilipojifunza ile nguvu pale, nikapewa nguvu nyingine, nikatoka nikakimbilia sehemu moja ya Kigoma panaitwa Sibuka,
Ina maana huko kote ulikuwa umeenda kwa ajili gani huko Gamboshi?
ya kutafuta nguvu ya kiganga na kuimarisha uchawi, kwa sababu mganga yoyote lazima ajue kuloga. Kwa hiyo yeye anakuja kugangua mtu anaporogwa. Ninaweza nikaloga mtu, lakini nia nipate faida, nikaje nikamtibu. Niliyemloga mimi nikafanya nini? Nikamtibu.
Kuna madhara gani kule ambayo uliweza kusababisha pengine kwa raia wa kawaida?
Madhara yaliyosababika kule yapo mengi. Miongoni mwa madhara ambayo yalikuwa yanasababishwa ni wale watu waliojifanya jeuri. Ina maana unaweza ukamhamisha kutoka kijiji kile ukampeleka kijiji cha tatu mbele na ukamwacha kwenye mti mkubwa ambao kiasi kwamba kushuka mpaka apewe msaada wa kamba au ngazi. Aidha ukamfanyisha kazi nzito usiku, kukubeba au kumpeleka kwenye shamba la mwanachama ambaye ni mchawi. Na mwanadamu anabadilishwa anakuwa fisi. Ina maana kitu gani kinachomfanya mwanadamu anabadilishwa anakuwa fisi? Kuna mazingira ambayo yanaleta mtu anakuwa fisi. Mtu anapozaliwa akifikia umri wa kujitambua, kama wachawi wanamwangalia nyota yake ni nzuri, wanamuua. Wanapomuua wanatafuta na binti mwingine pia wanamuua, wanawaozesha. Kwa hiyo wanakuwa wamekufa duniani, lakini kule kwao wanaishi. Wanapokuwa wanaishi kule, wanawaozesha, wanazaa. Kwa hiyo yule mtoto wao anapokuwa nao pia wanamuozesha.
Kwa hiyo hawa waliofariki huku wakizaa kule wanapata mjukuu. Mjukuu wa kwanza anakuwepo na ni tofauti, kuna tofautiana. Anapozaa anachukua mimba kwa miezi 9. Akizaa yule mtoto kinachofuatia pale ni miezi 6 anazaliwa. Baada ya hapo amezaliwa mjukuu wa tatu ni miezi 3. Ina maana yule mtu mjukuu wa tatu anaitwa msukule wa tatu. Tunatumia mafuta yake. Ana asili mbili ya mwanadamu na mnyama. Wanamuita Chimpuma. Ni mnyama ambayo wachawi wanamtumia kupotea na kupita sehemu yoyote. Kwa hiyo Chimpuma yule anapouliwa na kuchomwa mafuta yake, tunamuua fisi. Tunachukua mifupa yake na baadhi ya viungo vingine. Tunachanganya yote kwa pamoja. Kwa hiyo unapohitaji kumchukua mtu ambaye sasa ni mkorofi, amekuuzi na amekukwaza, unachukua unamuita kwa jina lake. Anapoitika anakuwa kama anaota, unamuita njoo. Anapotoka nje unamgeuza pale pale kwa kutumia dawa utakayokuwa umeweka kwenye viganja, unapuliza, au fahamu wake unapotea, anabadilika na kuwa fisi. Kwa hiyo anaweza akakusafirisha hapa na Biharamulo, baadaye akarudi. Na ni wachawi wanaroga saa 7, saa 8, saa 9. Wanaojifunza ndio wanakwenda saa 10, saa 11. Wanarudi, anakurudisha pale, lakini ukiamka mwili ndio umechoka. Unasema nilikuwa naota leo ninafanyishwa kazi ngumu. Kwa hiyo madhara yalipatikana kwa watu hawa.